Kulingana na taarifa ambazo zimeweza kutokea ni kwamba pigo kubwa limeweza kutokea kwa judiciary, ikiwa kwamba kuna ofisa wao mmoja ambaye ameweza kukamatwa akijihusisha na mambo ya bribery, na hii hapa itakuwa ni ushindi mkubwa kwake Ruto, kwa sababu Ruto alikuwa ametaja haya maneno siku kadhaa ambazo zimepita. A judicial officers gets arrested over corruption demanding 400K bribe from victims, na bila shaka 400,000 si pesa kidogo. Na ukiangalia a few hours ago a report emerged stating that a Nairobi-based judiciary official has been arrested today for allegedly demanding bribe from Kenyans. According to the report, this judicial officer was demanding a total of 400,000 Kenyan shillings from this victim. A Nairobi judiciary officer arrested demanding cash 400K bribe for report yenyewe ikaweza kusema na courtesy of wanakenyans.co.ke. Nairobi judiciary official arrested demanding cash 400K bribe. Na huku nikizidi kukujulisha zaidi, jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe hapa hivi ni UdakuZone KE. Asante na karibu. This arrest comes ama has dented the judicial system name, for it may prove that President William Ruto was right when he said that the whole judicial system is corrupt. The official has already been taken to the police station na anangoja kupelekwa mbele ya mahakama asomewe mashtaka yake, na iwapo ataweza kupatikana na kosa, kutakuwa na consequences ambazo ataweza kukumbana nazo. Ni kati ya mambo ambayo yanazidi kujiri. Jiunge nasi, subscribe.